Tete, wanasimba inatakiwa tuvae moyo mgumu. Lazima niseme kauli hiyo ya kishujaa kwa sababu ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukatisha sana. Mechi ya leo mimi naweza nikasema kitu ambacho kimeamua leo ni bahati. Sio kwamba Simba tulikuwa tunatamani ya matokeo, lakini naweza nikasema bahati kwa upande wa leo ulikuwa ni kwa Yanga, kwa sababu umeona tulikuwa kwenye game nzuri sana, tumetengeneza nafasi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Nadhani imeonekana hiyo mipira ilikuwa inashindwa kulenga lango, umakini wa safu nzima ya ushambuliaji. Lakini kwenye mpira mimi leo siwezi nikatoa lawama kwa upande wote. Wachezaji wamepambana sana, ni marking ndogo sana ambazo zilikosekana kwenye goli la pili. Goli la kwanza siwezi nikaongelea, ni goli ambalo ni la penalty, ni makosa ya beki, siwezi nikaongelea. Lakini goli la pili ambao beki walishindwa kummaki vizuri Gwede kujua kama kweli ameotea, lakini ndio ikawa goli hivyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mashujaa wangu nawapongeza sana kwa leo. Vita ina tabia ya kuisha, lakini wameonyesha kwamba wanajeshi wao usipotee sana. Lakini ni performance mbaya kwa matokeo kwa sababu ya mtani kwenye ligi. Nadhani sasa hivi sasa nitakuwa shabiki ambaye sina akili kama nasema inatakiwa tu tuhakikishe tusitoke kwenye nafasi ya pili. Ubingwa nadhani inaniwia wakati mgumu sana kusema kwamba Simba hii inaenda kupambania ubingwa. Ukitaka kwenda peponi lazima ufe. Mwaka huu Simba tumekubali kufa, maana hakuna kitu chochote ambacho Simba tumeweza kukivuna, hakuna kitu chochote ambacho Simba mwaka huu tunaweza tukajivunia kama sisi wana Simba. Mimi kwa upande wangu matokeo ya leo ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukatisha tamaa sana. Kwa wana Simba natakiwa tuwe tuna moyo mgumu. Mashabiki ambao tumekuja leo kama alivyosema msemaji wetu ni mashabiki ambao tuna mioyo migumu. Ndio tumeivaa, ndio haya matokeo tumeyapokea kwa mikono yote miwili. Mimi kwa upande wa leo sina wa kumlaumu, ni quality tu kidogo ambayo Simba tulikosa tukashindwa kuamua mchezo wa leo, lakini tulistahili kushinda.
Jina lako?
William Simba.
Matokeo ya leo sijapokea kiuzuri kwa sababu hatujapata matokeo ya point 3. Tumepoteza mchezo dhidi ya watani wetu wa Dar Young Africa. Tumefungwa mchezo wa pili mfululizo dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo naupokea kiunyonge zaidi.
Unadhani Simba tatizo liko wapi?
Hii ndio Simba yetu. Kama kosa tulifanya kipindi cha usajili ndio najibu, lakini unaona kabisa wachezaji kipindi cha kwanza hawana morali, wanapoteza mpira, hawajitumi. Yaani unashindwa kuelewa wachezaji wanakosa nini, wana shida gani? Ili unaona kabisa kwamba hawana morali ya mchezo. Baada ya mabadiliko ya kumtoa Saido Ntibazonkiza, kumtoa Ngoma, unaona vijana wanaingia pale wanachicharika, lakini wanapambana kama Miquissone dakika chache tu alivyoingia amepambana, lakini baadaye akapoteana. Kwa hiyo unashindwa kuelewa tatizo liko wapi.
Asante. Jina lako?
Jina langu naitwa GT Simba au wanapenda kuniita kama Saido.
Kwa majina naitwa Yusufu Miwani. Kwa matokeo leo kufungwa mimi ni mabaya sana. Ni mistake tu ya mchezo midogo midogo. Wenzetu wameweza kucheza vizuri, wamepata ushindi. Tumelikava kipindi cha pili, muda umetutupa mkono, tumeshindwa kusawazisha.
Lakini unadhani labda kipindi cha kwanza udhaifu gani uliuona ni kwa timu yako mpaka kukubali mabao hayo mawili?
Kipindi cha kwanza udhaifu uliotokea pale ni beki alofanywa sabu ile, alivyoingia alikuwa hayupo sawa. Ile mechi kwake ilikuwa kubwa, imembeba. Kwa hiyo kashindwa kuna na muda, makosa alifanya madogo ameyatumia, amepata magoli.
Asante.
Matokeo nimeyapokea kama mlivyoona, tumefyenyentwa, unaona, tumepigwa magoli mawili, lakini kwa matokeo yangu mimi binafsi sijalizia nao, naona kama vile goli moja tumeibiwa, unaona. Mimi kwa mimi tumetoka, najua kwamba Simba na Yanga tumetoka draw, ile jingine ni halali, lakini kile jingine wametuonea.